Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi jaala at-taqwa likulli khairin sababan wa baban wa miftaha ووعد المتقين بالسعادة والنعيم المقيم في جنات النعيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية الهادي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه الصادق الأمين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، فيا عباد الله، أحبابي وأحباب الرسول، vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu ambao munaniangalia kwa muda huu kupitia katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo nitazungumza nanyi katika mada inayosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyoenda Isra na Mi'raj, aliwakuta baadhi ya kina mama au baadhi ya wanawake walikuwa wanaadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Sasa leo nitawazungumzia wale wanawake ambao walikuwa wanaadhibiwa. Tuangalie hawa wanawake walikuwa wanafanya nini hapa duniani mpaka ikapelekea kwenda kuadhibiwa adhabu kama zile. Qala Ali karrama Allahu wajha, amesema Ali, Mwenyezi Mungu amwe radhi. Siku moja dakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ana wa Fatima. Siku moja Ali aliingia kwa Bwana Mtume yeye na Fatima, fawajadnahu yabki bukaan shadida, wakamkuta Bwana Mtume analia kilio kilichokuwa kikubwa. Fakultu, Ali akasema kumwambia Mtume, fidaaka abi wa ummi ya Rasulallah, ma alladhi abkaka, ewe Mtume, kitu gani kinakuliza? Qala, Mtume akasema, ya Ali, ewe Ali, lailata usriya bi ila samai, ule usiku ambao nilipelekwa mimi mbinguni, raaitu nisaa min ummati, niliwaona wanawake wa umma wangu, yuadhibna fi nnari biadwai ladhabi, wanaadhibiwa katika moto kwa aina nyingi ya adhabu. Fabakaitu lima raait, mimi Mtume nikalia kwa yale ambayo nimeyaona, min shiddati adhabihinna, nazo ni ukubwa wa adhabu zao. Raaitu mraatan, nilimkuta mwanamke fulani, muallaqatun bishariha, ametundikwa nywele zake, yaghli dimaghuha, unachemka ubongo wake. Huyu ndio mwanamke wa kwanza ambaye alimkuta Bwana Mtume kule. Waraaitu mraatan, na nilimuona mwanamke fulani, muallaqatun bilisaniha, ametundikwa ulimi wake, Walhamimu yusabu fi halqiha, na maji ya moto yanamwagiliwa katika koo lake. Waraaitu mraatan, na nilimuona mwanamke fulani, kad shudda rijlaha, hakika imefungwa miguu yake, ila thadiyaiha, mpaka katika matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake imefungwa mpaka utosini kwake katika nywele za utosi. Wakad sallata Allahu alaiha alhayat wal aqwarib, na hakika amempelekea Mwenyezi Mungu majoka na mamge. Waraaitu mraatan, na nilimuona mwanamke fulani, muallaqatan bithadaiha, yametundikwa matiti yake. Waraaitu mraatan, na nilimkuta mwanamke fulani, raasuha rasul khinziri, kichwa chake ni kichwa cha nguruwe. Wa badanuha badanun himari, na mwili wake ni mwili wa punda. Wa alaiha alfun alfun min aladhabi, na ana yeye maelfu maelfu ya adhabu. Wa raaitu mraatan, na nilimuona mwanamke fulani, ala surati lkalbi, sura yake ni sura ya mbwa. Wanaru tadkhulu min fiha, na moto unaingia kinywani kwake. Watakhruju min duburiha, na unatokea katika haja yake kubwa, anakufanya haja kubwa ndio unatokea kule. Walmalaikatu yadribuna ra'saha, na malaika wanakipiga kichwa chake, bimaqami min nari, kwa vibalango vya motoni. Baada ya kusikia habari hizi Bibi Fatima, fakamat Fatima radhiyallahu anha, akasimama Bibi Fatima amwe radhi Mwenyezi Mungu yeye, waqalat, na akasema Bibi Fatima, ya habibi wa qurratu aini ma kana a'malu haulai hatta waqa alayhinna hadha al'adhab. Ma kana a'malu haulai, yepi alikuwa matendo ya hawa wamama, hatta waqa alayhinna hadha aladhab, mpaka zikatuka kwa wao adhabu kama hizi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akasema, ya bunayya tu, ewe kijitoto changu, amma muallaqatun bisha'riha, ama yule mwanamke mwenye kutundikwa nywele zake, fa innaha kanat la tukhti shahraha min arrijali, yule mwanamke alikuwa ana desturi ambayo ajifiniki kichwa chake pale ambapo anapokutana na wanaume, yani ajitandi, ajistiri kichwa chake, ndo mpaka imemkuta ghadhabu hii. Wa amma muallaqatun bilisaniha, ama yule mwanamke mwenye kutundikwa ulimi wake, fa innaha kanat la tu fa innaha, hakika yeye mwanamke kanat tuuzi zaujaha, alikuwa anamuuzi mumewe. Wakina mama, natoa usia kwenu, msiwauzi waume zenu. Wa amma allati, na ama yule ambaye shudda rijlaha, imefungwa miguu yake, ila thadiyaiha, mpaka katika matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake imefungwa mpaka katika nywele zake za utosi. Wakad sallata Allahu alaiha alhayat wal aqarib, na hakika amempelekea yeye Mwenyezi Mungu majoka na mamge. Fa innaha kanat la takhtasiru min aljanaba, yule mwanamke alikuwa aogi janaba, wal haid, na hedhi, kipindi kinachompata hedhi alikuwa aogi, na janaba alikuwa aogi. Watastaziu bisalati, na alikuwa anaifanzia masikhara swala. Wa amma muallaqatun bithadaiha, na ama yule ambaye muallaqatun bithadaiha, yametundikwa matiti yake, Fa innaha, hakika yeye, kanat tuwattiu firasha zawjaha, alikuwa anafanza machafu katika kitanda cha mumewe. Mumewe akiondoka na yeye anamleta mtu, wanafanya mambo yao katika kile kile kitanda cha mumewe, ndo mpaka limemkuta ghadhabu hile. Wa amma allati, na ama yule ambaye raasuha raasaha rasul khinziri, kichwa chake ni kichwa cha nguruwe. Wa badanuha badanu limari, na mwili wake ni mwili wa punda. Fa innaha kanat namama, hakika alikuwa mbea. Ndugu zangu, tusiwe wambea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la yadkhulu ljannata namam, aingie peponi mtu mbea. Tusiwe wambea. Wa ama allati ala surati lkalbi, na mwana yule ambaye alikuwa sura yake ni sura ya nguruwe. Wanaru tadkhulu min fiha, na moto unaingia kinywani kwake. Watakhruju min duburiha, na unatokea katika haja zake kubwa, haja yake kubwa. Fa innaha, hakika yeye, kanati manana, alikuwa msengenyaji, hasada, mwenye husda. Ndugu zangu, hawa ndo wanawake ambao aliwakuta Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakiadhibiwa. Ndugu zangu, kama kuna mtu yoyote anajua au anayo sifa moja ya hii, ndugu zangu au wakina mama, naomba musiwe nazo, mujiepushe nazo, mutaenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama kuna mtu anajijua analo jambo hili analifanya, ndugu zangu mpenzi mtazamaji, achana nalo. Leo naomba tuishie hapa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.